Ziondoe taratibu taratibu ili baadaye uweze kuwa mtu. Otherwise maisha yanaweza yakachenga. Mapema kile unachoweza kuanza nacho leo, jaribu kuandika, utakuja kuniambia siku moja. Andika chochote ambacho kinakuja kwenye kichwa chako, sema nataka nifanye hichi, alafu jaribu kuvichanganua, anza na kitu kimoja, nenda step by step, step by step, utafika mbali. Asanteni.
Asante sana, nashukuru sana Mr. Joseph Sangawe kwa elimu yenye manufaa. Basi utaratibu ni ule ule kwa mwenye swali mkereketwa juu ya hiki ambacho kimezungumziwa hapa. Karibu sana. Kama una swali, una maoni, una lolote la kusema kwa mhusika ambaye amezungumzia hapa, basi karibu sana.
Mimi naomba Jovisa, kwa sababu tumeshindwa kuona hapo, pengine ungetupa account ile ya Instagram ili tuwote tuweze kuona hii Jovisa ambayo leo tunaambiwa hapa ni ipoje na inafanya nini, ili basi hata kwenye kuuliza maswali waweze kuuliza accordingly.
Okay. Kwenye Instagram natumia Jovisa Cooling T Limited. Unaweza ukachukua simu yako ukafungua hapo Jovisa Cooling.
Habari za wakati huu?
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Msechu.
Okay, nina swali kwa Mr.
Nimejawa na furaha na amani kwa sababu nyumba yangu imejawa na baridi.
Jovisa. Swali langu la nne ni vigezo gani ambavyo supplier anatakiwa awe navyo ili kuweza kufanya kazi na serikali?
Tutatumia utaratibu gani ikikupendeza? Labda tukusanye maswali yote alafu tukurudie, au utamjibu moja moja?
Naomba nijibu moja moja.
Asante.
Sasa kwenye hizi tenda, kila tenda inapotangazwa, kila taasisi inakuja na utaratibu wake. Kuna vile vigezo ambavyo ni common kwamba uwe na leseni, uwe registered kama ni kampuni au sole proprietor, uwe na leseni husika na vitu vingine. Lakini kuna baadhi ya kazi, kwa sababu ya pia supplier tuna usumbufu kidogo sehemu nyingine, unakuta mtu anaomba kazi hana uwezo wa kuifanya. Kwa hiyo unaweza ukapewa condition labda at least uwe na experience fulani, umeshafanya baadhi ya kazi za thamani kadhaa, unaomba labda uwe na PO ambayo ni experience ya kazi za labda milioni 50, 5, 1, 3, 2 au milioni 10 kulingana na ile value ya ile tenda wakati husika. Na pia muda mwingine anaweza kuambia nataka tax clearance, kama yani kupata ile assurance kwamba huna deni kwenye masuala ya mazima ya kodi. Asante.
Ningependa kukupongeza kwa nafasi uliofikia hapo, na pia nilikuwa nataka niulize swali. Katika safari yako umefanya vitu vingi sana, lakini na uhakika vitu vyote hivyo usingevifanya kama ungejua what is needed in the market kwa yani mapema sana. Kwa mfano kama ungejua kitu kinachohitajika kwenye jamii yako ni kutengeneza AC, I'm sure usingekuwa unauza mihogo, usingetengeneza viatu, usingetengeneza batiki hizo. Kwa hiyo swali langu ni kwamba jinsi gani sisi vijana ambao tuko at the early stage, yani ndo tumeingia labda hivi mwaka wa kwanza, tunatambuaje opportunities na what is needed in the market kwa mapema sana ili tuzianzie kazi katika yani mapema sana kabla yani hatujafanya vitu vingi, wakati tungejua mapema tungefanya tu kitu kimoja hivyo.
Asante. Kwa lugha nyingine naweza kasema kazi ninayoifanya sasa hivi nilianza zamani sana. Kwa hizo njia nilizozipitia, yaani ni kama ni njia ambayo iliniandaa mimi kufanya hii huduma ninayofanya sasa hivi kwa umakini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yaani unaweza Kwa lugha nyingine, yani safari za ujasiriamali zinatofautiana. Kuna mtu anaweza akaanza right now kitu fulani kikaenda kile kile, yani kulingana na mazingira yanayoona. Kwa hiyo ina depend na Mungu yeye ameandaa nini kwako au aliplani upite wapi. Pia vitu vingine ndo kama hizo capital na vitu vingine. Kwa hiyo safari hii inakuwa ni ya tofauti, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinachoweza kutia moyo ili uende, ila pia kufocus na kitu ambacho hakimove pia sio muhimu. Kwa hiyo ni game ambayo sasa yeye inabidi uwe unajipa muda wa kulearn kila siku, kila siku upate kitu kipya, yaani upate knowledge ya wewe, hii safari nikienda hivi inakuwaje, yani inahitaji calculation.
Kuna maswali tu mawili.
Asante sana kwa presentation nzuri. Kwa kweli binafsi imeni inspire, na kama mjasiriamali unachokizungumza naelewa na kuelewa vizuri sana, na mimi mwenyewe najisoma mimi mwenyewe kwa kupitia wewe. Kwa hiyo nikupongeze na umenitia moyo na hapa nilipofika nisikate tamaa. Swali langu ni moja tu, tuseme mawili. La kwanza ni turning point yako kutoka kwenye ule ukakasi uliokuwa nayo kwenye safari yako mpaka sasa kufika kuweza kujiona kwamba mimi hapa umejipata. Ni kitu gani ambacho apart from ndoto ulizokuwa nazo, lazima kutakuwa na kitu ambacho kilisababishia wewe ukageuka ukawa hapo ulipo. Kwa sababu ukiangalia tunaweza tukawa tuna ndoto, tunaweza tukawa tuna nini, lakini kuna vitu vingine vinakuwa ni obstacles, especially mfano kama kwenye mitaji na vitu vingine. Je, mwenzetu labda ulifanikiwa kivipi? Ulipitia kwenye njia ya mikopo, ulipitia kwa njia ya marafiki, ulipitia kwa njia ya nini? Yaani uliwezaje yani ukatoka kule ghafla ukaja sasa huku ukapita? Kwa hiyo maybe kama tunaweza tukapata tukajua njia gani ulipita mpaka ukaweza ukajitambua kwamba hapa ndipo nilipokuwa natakiwa kuwepo, pia itatusaidia. Lakini cha pili ambacho pia ningefahamu, wewe unadili na masuala ya cooling. Maybe in the future Mungu akipenda naweza nikakuhitaji. Nilichokuwa nauliza ni kama mnatengeneza hizi cold room, huwa mnafanya? Hilo ndilo swali langu.
Asante. Nikianza na swali la kwanza, kuna vitu ambavyo vimenifanya mimi kufika hapa. Kitu cha kwanza ni kutengeneza madeni. Madeni kwa namna ipi? Yaani nilivyoanza mimi nilikuwa naitwa director wa Prince Young, nauza asali mbili. Kwa hiyo ule udirector nilikuwa nautafutia namna, je, huu director unakuja kujaje? Kwa hiyo watu walipokuwa wananiita, yale mazingira ambayo mimi nilikuwa nayatengeneza yalikuwa yananifanya na mimi ni move. Vitu vingine ambavyo nadhani nilieleza pia, obstacles. Yaani unajua hamna kitu kibaya kama maneno. Mimi ni RC, kwenye Mithali anasema mtu atashiba mema kulingana na maneno ya kinywa chake. Mauti na uzima yao katika ulimi. The way you speak kwako wewe mwenyewe kuna kupeleka mahali. The way unavyojipa kamotisha ndani, yani kwenye moyo wako, nataka niwe hivi, pale panakuwa. Napo pia bila hicho huwezi kumove. Na swala lingine pia ni marafiki. Mimi na rafiki yangu mmoja Hata mimi naanza biashara ya kushona, yaani yeye ana level ya ni tajiri, ni tajiri sio mdogo. Yaani swala la kuzungumzia B kwake ni kitu kidogo sana. Lakini nilikuwa natoka Moshi namfuata Arusha, hata ile lunch time naenda nakaa naongea naye. Siku moja akaniambia, "Jose, unaona haya magorofa huku mjini? Hapa hamna mtu mwenye degree amejenga. Ukipata watu wenye degree wamejenga majengo ni wachache sana. Hawa ni darasa la saba, wengine waliishia la nne kipindi hicho." Hata sisi hapa tunaona kabisa wazazi wetu, unaweza ukawa hapa unasoma ila unakuta mzazi ana hela nyingi, lakini shule hajawahi kwenda. Kwa mwisho wa siku pia kukaa na line ya watu ambao pia wameshafanikiwa ni kitu cha muhimu sana. Na wale hawanaga marafiki wengi na wanatutaka sisi tujumuike nao. Kwa mtu ukimfuata ukimwomba wazo na nini, mambo yanaenda. Nakumbuka kuna siku nilisikia kuna harusi ya mtoto wa Mengi, alikuwa ni mtoto wa kaka yake Mengi, anaitwa Benson, ilikuwa inafanyika pale Moshi. Na mimi nikadandia pikipiki nikaenda, nikakaa na director wa Kilimanjaro Hospital. Akaniambia, kwa jina unaitwa nani? Nikamwambia mimi ni managing director wa Prince Ali. Kwa iliwashtua watoto wake pia. Kwa wakaanza kuongea na mimi. Nikamwambia biashara zina changamoto kwenye kwanza, akaniambia hata katikati na mwisho pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivyoondoka navyo kwenye ile harusi. Kwa hiyo you see, unapokuwa na watu unaendelea kupata moyo. Yaani sometimes hata kama huna kitu mfukoni. Sasa mwisho wa siku director, mimi niliondoka na pikipiki, lakini wale baba amekuja na gari, mtoto wa kike ana gari yake, na yule mwingine dokta mwingine wa kiume ana gari yake. Lakini kwangu mimi nilikuwa na enjoy, yani kukaa na hao watu I enjoy, lakini pia ilikuwa inanipa nguvu ya kumove, ya kumove, ya kumove. Kwa hiyo ndo hivyo. Swala la capital, I said, ndio maana nasema ukianza mapema ni vitu vya msingi sana. Capital is all about discipline. Mimi nikipata hata kazi ya milioni ngapi hapa, sitoi hata keshi yangu, naenda kuchukua AC. Napiga simu hapa hivi, nimepata oda ya AC, nimepiga simu, zishaenda site, mafundi wanafunga. Sijalipa chochote. It's all about discipline. Lakini mteja ananilipa, anaenda kulipa hela ya muhindi. That is all about discipline. Kwa mwisho wa siku kuna namna ukijijenga wewe mwenyewe unakuwa hata na confidence. The first time ninapata kazi kubwa mimi ya AC ilikuwa ni hela nyingi, lakini kwenye account nilikuwa na milioni 5. Lakini ile kazi niliweza nikaifanya na hela ya watu nikarudisha. The time naaminika napewa mzigo mkubwa wa watu, lakini hata nisipolipwa nikipata naweza nikakopa sehemu nyingine nikamridhisha yule niliyemkopa, alafu niliyemkopa sasa hivi nikamlipa kile kikao kama kinakaribia kuja, nikamlipa pale kote, natengeneza trust. Yule wa kwanza source nimeshaiweka vizuri, huyu wa pili kama hata huyu wa pili ninachelewa kwa ile siku, nitakopa sehemu ya tatu. I have network. Network ni kitu cha muhimu sana. That time nafanya huku chuo, nauza asali, nafanyaje, na participate na watu kwenye discussion, unapata friends. Friends wa kwanza na wa pili wana mioyo tofauti. Yaani hiyo kuna rafiki wako huyu anaweza kawa na hela ukawa unahitaji 200 asikupe. Hata yule ambao unadhani sio sana, lakini ukahitaji 400, ana 600 akakupa 400. Kwa hiyo network, discipline, ukawa na watu vizuri, ukiwa mwaminifu hata kwa kitu kidogo is good. Mimi unajua kwenye kazi za ufundi, ufundi hatuaminiki. That time nafanya AC, mteja alikuja kwenye gari yake dashboard pale, ameacha hela, kaniambia Jose, nitengenezee gari, kaenda Kariakoo, anajua ni mtu wa mtaani. Kaja karudi, nilichofanya mimi kwa sababu mazingira kidogo sio mazuri, nikachukua zile hela nikaweka kwenye begi langu, nikaweka pale ofisini. Amerudi, nikamwambia brother, kwanza kabla hajarudi nilimpigia simu, kuna hela yako umeniachia kwenye mazingira ambayo sio salama, unaweza ukarudi ukaniambia kuna moja mbili tatu. Nimejaribu kuiweka hivi, take note, mambo yanaenda. Yule mteja alicho ni surprise, alinitafutia kazi kubwa sana. Yaani kuna namna, yani hata mteja unatakiwa akija umfanye awe rafiki wa baadaye.
You never know, asipokupa kesho, kesho kutwa anaweza kukurefer mahali, maisha yanaenda. Kwa hiyo capital is not an issue. Discipline, vitu kama hivyo. Yaani ukiangalia wafanyabiashara wengi wakubwa hata kina Mo wanaagiza mizigo China, sio issue ya kwenda anaweka hela kwenye benki. Watu wale washaaminika, anapiga simu mbili tatu hivyo mambo yanaenda. Kwa hiyo ni kutokana na namna alivyojijenga mwanzo mpaka sasa. Nimewacha jamani. Haya, kingine labda nisije nikakisahau, benki tunaenda tunakopa mikopo, unaipangilia utaratibu, na pia ile mikopo ya benki inasaidia, ni factor ya kukupush kumove. Ukishajua una deni huwezi lala. Yaani usingizi ukiupata sijui wewe ni nani, lakini unajua una marejesho at the end of the month, I say lazima ikuspeed up. Na pia kufanya kazi kwa kujitanua, unakuwa na wafanyakazi watano, sita, 10, kuna kusaidia pia wewe kuongeza movement yako, kwa sababu unajua pia wale lazima wakudai mwisho wa mwezi. Kwa hiyo utajikuta kila siku unawaza niongeze kitu gani, mambo yanaenda. Kuna mmoja wa mwisho pale.
Itakuwa ni swali la mwisho kwa leo. Jitahidi kuongea kwa nenda straight to the question.
Asante. Mimi nipende kushukuru kwa ulichotupatia kwa sababu ni kitu chenye thamani sana. Asante, na hapo ulipofika Mungu akubariki. Nilichokuwa nataka kuuliza mimi katika kumanage kampuni, yani sio kitu kidogo. Nilikuwa nataka labda utusaidie vitu gani ambavyo ni muhimu sana kama manager kwenye kampuni yako kuvifanya au kuwa navyo ili uweze kuimanage timu na kufanya kazi vizuri na kufika mbali hapo unapotaka. Asante.
Asante sana kwa swali la moja kwa moja.
Sasa kwenye swali lako, kuna kitabu nimesoma, Learning Rockefeller Habits. Rockefeller of course ukimgoogle utamjua ni mfanyabiashara mkubwa wa Marekani. Anafanya biashara ya, alikuwa na kampuni ya Standard Oil. Niliangalia documentary moja pia nilimjua kupitia hivyo, wakina Morgan na watu wengine. Wanasema katika beri ambazo zinafanya wajasiriamali wengi wasikue, ya kwanza kubwa ni leadership. Leadership skills ndo zinatufanya sisi to move. Tukizungumzia leadership skills ni namna unavyoona competition, namna unavyoweza kudelegate. Unajua wajasiriamali wengi wanashindwa kumove kwa sababu wanafanya vitu wenyewe. That time mimi nawaeleza back kwamba nimeuza asali, nimefanya hivi, vitu vingi nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa najikuta sipati mwanya wa kukua. Kwa hiyo leadership skills zinakusaidia wewe kutengeneza timu, kuiamini timu, kuisimamia timu, kuifanya ikue. Leadership skills zinakufundisha kupredict. Ndio nilisema, yani unaiona sio mwakani tu, unakuwa na uwezo wa kuona mwezi ujao ukoje, kesho ikoje. Yaani kuna time mimi naamka nasema kesho na mteja hapa wa AC 20. Mtu anaweza kaniona kama kichaa, lakini ndio moyo wangu umeshanituma hivyo, na lazima niamini hivyo, na lazima nisimamie hicho ili niwe hivyo. Kwa hiyo leadership skills ndio zitakufanya kama mjasiriamali uweze kusimama na kufika mbali, uweze kusimamia timu, uweze kuona competition na uweze kuona mabadiliko gani ambayo unaweza ukaja nayo ili kuwini soko lijalo au kuweza kupambana na issue zinazokuja. Kwa maana pia kuna fact nyingi ambazo mwisho wa siku pia zinaweza zikakuwa zinatuwekea vikwazo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, leadership skills ni factor mojawapo ambayo mjasiriamali anatakiwa aibebe ili aweze kufikia hatua nzuri.